Ukifika kazini ufanye kazi mpaka wakuonee wivu wakuroge.
Eh.
Kupata ndugu anapanda anaenda kufanya kazi kwenye chesi. Sasa nikusauri, ili uonekane mtu msomi lazima upande usafiri wa ndege.
Eh.
Kupanda hivi usafiri, sijui unaenda na boti, sijui unaenda na sijui anga magari.
Ah, sikiliza. Unajua mimi siwezi kutumia kwanza hizi usafiri za ovyo ovyo. Lazima nitumie nipae hewani. Hizi habari za kwenda na
Tena umenikumbusha kupaa hewani. Unaona hii gento kimetumbukia kwenye maji juzi hapa.
Eh, hii ndege eh.
Ndege, hii ndege air corruption.
Eh.
Uro ni rori dereva niliambia kwamba ukipanda kwenye ndege, yule ni mtu wangu kabisa. Nilimsomesha, nikamnyonyesha, akakua, nikamwambia fanya kazi hii ya udereva wa ndege, akakubali.
Eh.
Sasa hii juzi juzi hapa nimeongea naye kwenye simu vizuri. Ukipanda kwenye ndege chukua maboya matatu uvae mbele na nyuma na katikati, alafu uchukue na buruchuti ambayo ni kama mumburi.
Ah,
Ehe, ukivaa kule juu unaachia achia hivi mumburi, unakucha hivi, unakukinga na mbua na nani na licho.
kama mabawa yani.
Ehe, ukiona hiyo ndege inataka kutumbukia kwenye manche, uipeleke kwenye manche, alafu wewe uvae hiyo na maboya.
Eh.
Akasema sawa, akanielewa, si ndio? Nikamwambia kule wakati anataka hiyo ndege inataka kutumbukia kwenye manche, akanipigia simu, nikamwambia hey, fanya kama nilivyokuambia, mimi nimeota. Sinaona. Sasa ndege ikatumbukia mle, ndo machari wakatokea pale. Cha machari nikamwambia wewe omba kasi ya chesi. Akaenda chesi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nilivyokupanga, nenda hivyo hivyo. Mimi ni msomi.
Kwa hiyo
Sisi mimi nilikuwa na kunitarasa nilikuwa nasika namba moja, namba mbili, namba tatu hapo. Kwa hiyo mimi ukiangalia zamani na sasa hivi bado akili inakimbizana na vijana.
unaona unaonekana kwa kweli kuhusu masuala ya habari uko vizuri.
Niko mzuri, sio habari.
Eh.
Ni ukweli kabisa. Au nikuoneshe namba yako?
Mjomba we muongo.
Ah, acha.
We muongo kabisa, muongo.
Mwongo vipi namwambia huyu?
We lini ukashika namba moja? Afu unamdanganya mwenzako eti ile ndege iliyoanguka sijui ilidondoka dondokati. Na kati ilikuwa tu ni hali ya hewa mvua ndo akajikuta anaingia kwenye maji. We mjomba muongo, unampotosha mwenzako. Kwanza sio wewe unamwambia mwenzako eti dereva wa ndege. Kuna dereva wa ndege?
Si dereva yule, kwani anaendesha?
Rubani.
Ah.
Nimekushuka muone.
Kwa hiyo binti nilikuwa nafungwa.
Yaani hapo ulikuwa unafungwa kabisa na wewe hata ujijui.
Chomeka mache.
Ah, mjomba.
Meka chombo na mache.
Ah, mjomba.
Wacha nikati nani?
Ulikuwa na shida na hela au? Mjomba wako ana visa huyu.
Na yeye anakudanganya. Wewe ushaona, yaani katika dunia hii hata kama ukimuuliza mtoto achekechea, mtu anayerusha ndege atakwambia. Wewe umekaa hapa na ukubwa wako na mandevu yako umeambiwa eti dereva na umeamini.
Ah, mimi kipindi ananiongelesha nilikuwa na matatizo ya masikio. Waga na masikio yangu yana tatizo.
Wote ndo wale wale.
Eh.
Wapi nyie?
Ah, onekana mjinga mimi jamani. Na nimesoma elimu yangu. Ah!